E bana, Harmonize ametoa wito kwa Watanzania wale wenye media tofauti tofauti, especially media za mitandaoni. Ameandika kwamba huu ndio muda na wakati wa kuandika zaidi, tunaishie kuniandika news za ovyo ovyo zisizo na maana, bali sasa hivi ametaka kuandikwa zaidi katika moja kati ya hit song ambayo ameenda kuiandaa pamoja na Ruger. Pia ameongelea pia hii ngoma hii itafika mpaka nje za Afrika, lakini pia amesema kwa najua mnangoja tufike kwenye Billboard. Let's start now. Let's do it together. Utajisikiaje kuwa part of the history kwa kutoa mchango wako kidogo? Tell the world the Single Again Remix Midnight Tanzania Time. Tag blog yako moja pendwa, peji yako moja ya udaku, na hii ni swala la nchi. Let's go. Anamaanisha kwamba katika kipindi hichi hapa basi, katika swala zima la kuitangaza la Single Again Remix ni ule muda ambao nchi nzima inapaswa iungane ili kuipeleka Single Again Remix katika mataifa na katika nchi mbalimbali kiujumla. Bosi huyu kutoka pale katika lebo ya Konde Gang basi amewahitaji wale watu wote wenye media simulizi na sauti kutoka Millard Ayo na media tofauti tofauti zilizo katika na pamoja pia na media yake kubwa kabisa ambayo inatangaza habari zake na habari zile mahususi kuhusiana na maisha yake ya kila siku ambayo ni Harmonize News, ambayo pia katika swala hili la media basi imejumuishwa ndani ya media zake ambazo huwa anazitamani sana katika siku zijazo, basi iwe ni media ambayo ina vitu vizuri zaidi. Bana, basi amewataka basi watu wote basi wawe tayari kwa kile ambacho kitaenda kutokea katika kipindi hichi ambacho yeye mwenyewe binafsi angetamani kuona Single Again inafika katika mataifa na watu wakubwa. Anamaanisha kwamba Billboard inaweza ikapachika Single Again kwa sababu imeenda kukamata chati za kimataifa. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakie wewe wakati mwema na wakati mzuri kufuatilia vipindi vitakaofuata. Bana, bye bye for now.